Yes, karibu sana mwana michezo katika michezo hapa tuweze kujuzana ya kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, comment na kushare ili uendelee kupata taarifa zote hapa za michezo na burudani. Kila siku itwapo leo unapata habari zote zote. Sasa bana, Moussa Pinpin Camara tumeona akiwa na performance nzuri kweli kweli ambayo inaridhisha katika ligi kuu, na ameonekana Pinpin Camara huenda akachukua kiatu cha kipa bora kwa kuwa na clean sheet nyingi. Msimu uliopita alikuwa na clean sheet ni Ley Matampi ambaye alikuwa Coastal Union, alikuwa na clean sheet 15 huku Djigui Diarra akiwa na clean sheet 14. Lakini Moussa Pinpin mechi 14 tu ana jumla ya alama 11 na huu ni mzunguko tu wa kwanza. Sasa Ley Matampi wakati amezungumza na gazeti la Mwana Sport alizungumza ambapo kipa huyo mkongomani alisema anaona mambo yakimnyokea Spider Pinpin Camara ambaye kabla ya mechi ya jana ya timu ya Simba dhidi ya Singida Black juzi hiyo dhidi ya Singida Black Stars alikuwa akiongozwa na clean sheet 11 kupitia mechi 14, kitu ambacho Matampi anaona hakuna kumzuia msimu huu kutoa tuzo hiyo, ikizingatiwa Diarra ni majeruhi, na hapo hapo kwenye majeruhi ndipo ambapo Moussa Pinpin anakuwa imara golini. Nikimnukuu wakati ya mahojiwa alisema hivi, nukuu yake huyo Matampi: Camara atanufaika na makosa ya makipa wengine wanaoendelea kuruhusu mabao. Pia majeraha aliyopata Diarra yanayomfanya kukosa mechi kadhaa kwa sasa. Simba inacheza kwa hesabu sana, si kwamba haifanyi makosa, lakini inahitaji kukutana na timu yenye makali itakayolazimisha kufanya makosa, alisema Matampi. Aliendelea kwa kusema Camara ni kipa aliyepanga vizuri mabeki, ndio maana amekuwa na wakati rahisi akiwa langoni. Pia huwezi kuacha kuisifu safu hiyo ya ulinzi kwa umakini na ubora zaidi kumsogeza Camara katika kubeba tuzo hiyo. Aliongeza Matampi aliyewahi kuwa kutamba na TP Mazembe, DC Motema Pembe, FC Lupopo na nyingine Coastal Union. Kwa hiyo amezungumza kuhusiana na huyo Moussa Pinpin Camara ambaye atakwenda kuchukua tuzo ya kipa bora. Moussa Pinpin Camara, raia wa Guinea, tangu ametua Simba ametokea katika klabu ya Horoya, AC Horoya. Msimu huu amekuwa na rekodi nzuri ndani ya kikosi hicho, huku akiwakalisha bench makipa Ali Salim, Aishi Manula, Ayub Lakred na Hussein Abeli kutokana na kuaminiwa na kocha Fadlu Davids aliyemtimua katika mechi 14 za ligi kwa dakika 1260. Kwa hiyo Moussa Pinpin amecheza mechi 14 kwa dakika 1260. Kwa hiyo huenda akachukua kiatu bora kabisa, kipa bora, maana sasa hivi ni mzunguko wa kwanza na jumla ya clean sheet 11. Kwa hiyo sio mchezo Moussa Pinpin Camara ambaye Ley Matampi ameweza kumsifia kwamba huenda akachukua kiatu hicho.